Nataka kushughulika na watu wote waliodhulumu watu kwenye mkoa wa Arusha. Siku ile kwenye hotuba yangu nilisema mambo matano. Mojawapo nilisema nitasimamia haki. Sasa huwa sisemi kwa kuongea, nasema na kutenda. Kwa hiyo tutawatangazia wananchi wa mkoa wa Arusha. Tutakuwa na operation hiyo ya kwamba ili mradi ni haki yako. Aidha ulinunua kiwanja, ulinunua shamba, ulinunua gari, ulinunua chochote ulichokuwa nacho, haki yako. Alafu mjanja akakudhulumu, uje. Alafu mimi nitasimama kwa niaba yako. Watu wengi wanalia, hawana mtu aliyoko serikalini, hawana mapesa ya kuhonga, hawana wanasheria au hawana ndugu msomi wa kuwatetea, wanabaki na majonzi ndani ya mioyo yao. Nimesema la hasha. Mada Mungu amenipa uhai na kipande hiki cha Arusha, tasimama kwa niaba yao ili kuipigania hiyo haki iweze kurejea. Na kama andiko linavyosema, haki ikitawala, mnafahamu kinachofuata. Kuinuka huko ndiko nakokutaka katika mkoa wetu.